Mabibi na mabwana, tupo hapa kwa ajili ya kushuhudia makabidhiano ya taarifa ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Hivyo haitakuwa busara kwangu kuwachosha kwa hotuba ndefu. Hata hivyo, kabla sijahitimisha hotuba yangu, napenda niseme mambo machache ya mwisho. La kwanza ambalo ningependa kulizungumzia ni kuhusu ushiriki kwenye uchaguzi. Nchi yetu ina idadi kubwa ya wanawake kuliko wanaume, na hii inadhihirishwa na idadi ya waliojiandikisha kupiga kura mwaka jana. Kati ya wapiga kura milioni 29,754,699 waliojiandikisha, 14,985,985,980 walikuwa wanawake ambao ni asilimia 50.4, na wanaume walikuwa asilimia 49.6. Nina uhakika watu wengi pia waliojitokeza kupiga kura walikuwa wanawake. Licha ya wingi huo, idadi ya wanawake waliojitokeza na kuteuliwa na vyama vyao kuwania nafasi mbalimbali ilikuwa ndogo. Mwenyekiti wa tume ametaja takwimu hapa na tumezisikia kwamba kati ya wagombea 30 wa nafasi ya urais na wagombea wenza, wanawake walikuwa 7 tu. Kwenye ubunge, kati ya wagombea 1257 wanawake walikuwa 293, na kwenye udiwani wanawake walikuwa 668 kati ya 9231. Hivyo basi, napenda kutumia fursa hii kwanza kuzihimiza asasi za kiraia kuendelea kutoa elimu na kuhamasisha wanawake kuwania nafasi mbalimbali za uongozi kwenye chaguzi zinazofanyika. Aidha, nawahimiza wanawake wenyewe kujiamini na kujitokeza kuwania nafasi mbalimbali za uongozi. Halikadhalika, natoa rai kwa vyama vya siasa kuwaamini wanawake na kuwateua kuwania nafasi mbalimbali za uongozi. Nchi yetu haiwezi kupata maendeleo kwa haraka endapo zaidi ya nusu ya wananchi wake ambao ni wanawake watabaki kuwa nyuma. Lazima washirikishwe kwa kiasi kikubwa ili wote tuende pamoja. Jambo la pili ni kuhusu matumizi ya TEHAMA. Dunia, kama ambavyo nimekuwa nikisema mara nyingi, ipo kwenye mapinduzi au wimbi la nne la mapinduzi ya viwanda yanayoongozwa na TEHAMA. Shughuli nyingi duniani kwa sasa, ikiwemo masuala ya uchaguzi, yanafanyika kwa njia ya TEHAMA.
Mtu mahiri anayesema maajabu ambayo hayawezi kulinganishwa katika nyakati hizi maalum. Katika nguvu za Mungu anayetunza siri za ardhi kutoka nchi hata nchi. Tanzania, sasa ni muda wenu kutazama mubashara.
To show you that Jesus is Lord over Hollywood. Best production design, the movie The Shape of Water.
The Shape of Water.
Huyu ni Nabii Elvis Mbonye.
The Holy Ghost is saying, set them apart, sanctify them, separate them. You understand this? He says your life should be a life that is sanctified, that is set apart, that is separated from the rest of the experiences out there in the world.
Huyu ni Nabii Elvis Mbonye, nabii aliyethibitishwa na nguvu za Mungu, anayefanya ishara na utimilifu wa unabii wa ulimwengu ambao umebadilisha nchi na nchi kwa nguvu za unabii. Kila Jumapili, Nabii Elvis Mbonye saa 10:30 jioni kupitia TV ya East Africa, kupitia tovuti ambayo ni prophetelvis.com/live.